Wakaje watu kutoka nchi mbalimbali kuifuata nuru ya madhabahu hii, maana imeandikwa, mataifa na matajiri watakujilia, watakujilia, maana nuru imekujia. Umesema Bwana katika Isaya 31, 61 mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia. Ondoka uangaze, ondoka uangaze, ondoka uangaze. Hebu sasa nenda kaangaze, nenda kaangaze kwa mataifa, nenda kaangaze, nenda kaangaze kwa familia yako. Ondoka uangaze sasa, ondoka uangaze sasa, ondoka uangaze sasa, ondoka angaze, ondoka angaze, ondoka angaze. Ondoka uangaze, ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa maana nuru ya Bwana imekujia, kwa maana nuru ya Bwana imekujia, kwa maana nuru ya Bwana imekujia. Katika jina la Yesu, tamka kuondoka kuangaza. Tamka kwamba niko tayari kuondoka kuangaza, kuwaleta watu wengi mahali hapa. Hebu nenda kaangaze sasa, kaangaze, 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 kaangaze. Yes. Wewe ni Mungu. Wape macho waone watu wako. Wakati mwingine unajiuliza, Mungu analeta haya masomo. Nilisema ya kwamba ninahitaji wahudumu 100. Lazima ndani yao wao wana macho, kwa sababu bila hivyo unapoteza nguvu nyingi. Lazima uwe na macho. Mungu anapokuelekeza kwamba kamata mahali fulani, hakikisha unatii. Mungu anapokuambia kemea kitu hapa ambapo amekwambia Mungu ukemea. Yes.